Ninaomba wakati huu sasa, chukua Biblia yako tuweze kuanza. Fungua kitabu cha Methali sura ya 8, tutasoma ule mstari wa 14 hata wa 15. Haya ni matamko. Wanataka nichukue muda mfupi ili tuende hatua nyingine. Tumefika. Bwana asifiwe. Tumefika watu wa Mungu. Methali 8 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Sema amina. Nataka tuongelee juu ya ufahamu. Kila mwanadamu unayemwona ana ufahamu, na adui akitaka kuharibu mtu anaharibu ufahamu, na mtu akiharibiwa ufahamu hawezi kujua kinachoendelea. Lakini Biblia inasema Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa ufahamu. Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu anajisema kabisa kwamba jina lake lingine anaitwa ufahamu. Ndio maana ule mstari unasema shauri ni langu, maana yake Mungu anaongea, na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Na kwa sababu ufahamu wa Mungu ndio wenye nguvu, akimpa mtu yeyote. Ndio maana anasema mstari wa 15, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Mungu huwa anawapa wanadamu ufahamu ili kufanikisha maongozi yao, kufanikisha njia zao, kufanikisha kazi zao, kufanikisha malezi yao ya watoto wao, kufanikisha kila jambo. Mungu anatumia ufahamu. Haleluya. Wale waliobahatika kwenda Israeli, maana Biblia kimsingi iliandikwa kwa sababu ya Israeli au Wayahudi. Wale ambao wamebahatika kwenda watakuwa shahidi. Ukiacha kwenda wakati ule wa baridi, ukienda kipindi cha joto, ni joto kweli kweli, ni joto kama moto. Nchi hiyo kubwa, sehemu kubwa ni miamba, na sehemu kubwa ni miamba, ni milima, na milima yake sio mirefu kama unavyoona Meru, mlima Meru ama mlima fulani. Ni milima miinuko mikubwa, na wamejenga sana. Sehemu zile ambazo hutegemei unakuta wamepanda kama ni matunda, unakuta matunda yamestawi sana, alafu juu yake wameweka kitu kama neti, juu wameweka kitu kama neti, kama neti. Kama ni migomba imestawi sana, kama ni tende zimestawi sana, kama ni machungwa, aina yote ya matunda yanastawi sana, lakini ukiangalia joto lake ni kali sana. Hasa najiuliza, ambacho ungeweza kupanda mmea wote hata ukaungua, kwa nini wao inastawi? Nikajua Biblia imeweka wazi, Yesu alikuwa anafundisha wakati anajaribiwa na shetani katika kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo, vyote vinaelezea. Ukisoma sura ya 4 ya Mathayo mstari wa 4, wakati mjaribu anaenda kumjaribu Yesu Kristo, anamwambia wewe kama ni mwana wa Mungu amuru haya mawe yawe mkate. Majibu ya Yesu Kristo alimjibu asema, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha nani? Cha Mungu. Nikajua Israeli katika historia Ilipotoka Misri, wakatolewa kwa sauti ya Mungu, wakiongozwa na watumishi wa Mungu Musa pamoja na Yoshua. Musa ndio alianza kusikia Mungu anamuongoza nini cha kufanya. Walitolewa na Mungu wana wa Israeli kwa sauti ya Mungu kusema na Musa. Tunaenda sawa eh? Hatimaye na wasaidizi wake akina Haruni, akina Miriam na wana wa Israeli wale Walawi kawa wanakwenda. Hatimaye njiani watumishi wa Mungu wale, miaka ilivyokwenda, akachukua nafasi nani? Yoshua. Lakini tunaona siku zote walikuwa, ukisoma Biblia yako, siku zote walikuwa wanasikia Mungu akiwaambia kwamba pigeni hema hapa, wekeni mahema yenu hapa, mpumzike. Na ili kujua Mungu amesema nao, wanaona ile nguzo ya moto usiku imesimama. Kama ni mchana, lile wingu nalo nafanyaje? Nasimama. Biblia ituambie walikuwa wanakaa muda gani? Wanaweza wakakaa siku 5, wiki moja. Mungu anakuja tena kwa Musa anamwambia, waambie wana Israeli wajiandae waanze safari. Si ndio hivyo eh? Na wakiambiwa hivyo wanaitikia. Kesho yake wanaanza kuona kama ni mchana wingu linaanza kwenda, fanyeje? Linaanza kwenda, si ndio eh? Ulikuwa na uthibitisho. Lakini jaribu kusoma Biblia yako. Walipovuka mto Jordan wakaingia ile nchi chini ya uongozi wa Yoshua. Hauoni sasa Mungu anawagawia yale maeneo. Hauoni Israeli mpaka leo ukisikiliza wakisema Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema. Ni sawa si sawa? Lakini unawaona walipopewa ile nchi, Mungu alichofanya aliwapa ufahamu. Aliwapa nini? Ufahamu. Walipopewa ufahamu, wakawa wanaelewa wafanye nini kwenye nchi yao ili wafanikiwe. Hawakuwa wanasikia tena Musa ama Joshua akiwaambia kesho mtakula nyama. Maana ilikuwa ni safari. Sema ilikuwa ni safari. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni safari. Wanatoka nchi ya Misri wanakwenda nchi ya ahadi. Wakiumwa na njaa wanamtegemea Musa. Mungu anamwambia Musa, kesho mtakula nyama. Kesho mtapata maji. Uambie ule mwamba utoe maji. Wanaendelea. Ikafika mahali waambia sasa mtakula chakula kinaitwa mana. Mungu alileta mana au hajaleta? Hiyo yote ilikuwa sauti ya Mungu anasema. Lakini soma Biblia yako, tangu wamevuka mto Jordan, wakafika ile nchi sasa kumiliki. Wakaanza kumilikishwa. Mungu akamwambia wana wa fulani waanze, wana wa Ruben wakae hivi, hao wengine wakae hivi, wa Manase wakae hivi. Baada ya kupewa yale maeneo yao, na wauliza Israeli mpaka leo wanasikia sauti kama ipo labda kwenye mahekalu yao, kwa makuhani wao, lakini umma wote unaona Mungu akiwa na Waisraeli kwa sababu anatumia fahamu zao. Anatumia nini? Mungu anaingiza fahamu. Mungu anasema mimi nina nguvu, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Ngoja nikwambie kitu hiki. Hii ni level ambayo Mungu huwa anaifanya kwa wale ambao wanaweza wakashinda kutoka hatua moja ya kutengenezwa. Naweza kusema kutoka kwenye wokovu unatengenezwa jinsi ya kutembea na Mungu kwenye wokovu, kwenye kujazwa Roho Mtakatifu, kwenye kuisikia sauti ya Mungu, kwenye kukua vipawa, kukua neema ya Mungu na kuisikia sauti ya Mungu na ahadi ya Mungu. Saa ahadi ya Mungu ikifika, ukaanza kubarikiwa, ukaanza kuinuliwa. Ikifika hapo sauti ya Mungu mara nyingi inabaki kidogo. Kinachobaki unakuta wale watu wanakuwa na ufunuo ama ufahamu. Akikaa tu namna hii anaona biashara fulani nikifanya hivi itawini. Unaona kama yeye anazungumza mwenyewe, kama anagundua mwenyewe. Ndio maana ya ufunuo. Na nielewa kitu, naelewa. Unakaa mwenyewe unapata revelation, unapata ufunuo. Ni ufahamu wa Mungu. Naeleweka kitu nasema? Ule ufahamu Ama ule Kiswahili kingine nasema ufunuo, mtu anasema nimepata ufunuo wa kufanya jambo fulani. Kiswahili cha mtaani wanasema nimeona fursa. Anaiona wapi? Anaiona kutoka kwenye moyo wake. Kuna kitu, na wakati wengine wana fursa zingine, yeye anaona kitu fulani ndani ya, anaangalia jengo hili liko mjini ama liko pembezoni ya mji, akiliangalia hivyo wengine hawaoni, lakini yeye anaona hapa nitafungua mini supermarket na nitaipangilia 1 2 3. Alafu anaita fundi anamwambia nataka hapa ikae hapa, hapa ifanye hivi, hapa nitaweka hiki. Pale pale ambapo watu wengi wanapita, lakini wewe unapata ufahamu, na ukishawekeza hapo unaona kila siku asubuhi na jioni watu wanakwenda kuchukua mahitaji hapo, unafanikiwa hapo. Kwa nini? Mungu analeta ufahamu baada ya kushinda. Na mimi nataka nikwambie Mungu ataachilia ufahamu baada ya kushinda kutoka leo. Sasa nisikilize, hata kumwabudu Mungu, unapofika mahali Mungu anatumiaga ufahamu. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Fungua kitabu cha Methali sura ya 9 mstari wa 10. Ngoja niseme mifano hii alafu nikwambie upande wa pili. Methali sura ya ngapi ndugu zangu? Ya 9. Sura ya 9 tutafute mstari wa 10. Alafu nikwambie kitu kimoja. Umefika? Sema amina kama umefika. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Sema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Na kumjua mtakatifu ni akili. Umeona hapa? Na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Sio huu ulioenda nao shule. Ni ufahamu wa rohoni. Sawa sawa na Kolosai 1 mstari wa ngapi? Wa 9. Mungu anasema, anamwambia Paulo, tangu siku ile niliposikia habari zenu sikuacha kufanya dua na maombi kwa ajili yenu, ili mjazwe na hekima na ufahamu wa rohoni. Imeandika kabisa na ufahamu wa nini? Rohoni. Soma Kolosai 1:9. Ndio hiyo nayesema Kolosai 1:9. Unakuta hapo. Haleluya. Sasa angalia hapa. Si umethibitisha ilivyoandikwa eh? Kwenye Kolosai 1:9. Si umeona hivyo hivyo nilivyo nukuu? Si ndivyo ilivyo? Kolosai 1:9 anasema Paulo anaandika simu, tangu siku ile nimesikia hatuachi kufanya dua na maombi ili mjazwe na hekima na ufahamu wa rohoni. Na kuuliza swali, si ndivyo ilivyoandikwa? Hajasema na ufahamu wa akilini. Ufahamu wa nini ndugu zangu? Wa rohoni. Mungu ni roho, anafuatilia watu wake kutoka rohoni, anaachilia uungu wake rohoni ili yatokee mabadiliko katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana kile alichokifanya kumuumba mwanadamu ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana roho yako na roho yangu huwa haionekani. Ijapokuwa unaona naongea, unaona unanisikia, naona lakini roho yako sijawahi kuiona. Sura ya pili, Mungu anakuja kudhihirisha roho ya mtu, anaiweka ndani ya mwili. Tunaenda sawa? Nisikilize. Sasa turudi mstari wa 10. Mstari ule wa 10, sura ya 9. Methali 9:10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa nini? Wa hekima. Na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Tunaenda sawa eh? Angalia. Mfano mdogo tu. Kuna wakati mwingine unasikia ibada inaongozwa mpaka unaona Mungu anashuka, si ndio eh? Ibada unaongozwa labda na viongozi wa madhabahuni, praise and worship, wamejipanga, alafu taona mmoja wapo ama wawili wanaachiana, unaona wanaanza kuimba, watu wanazama, watu wanazama, alafu anabadilisha wimbo huu, akileta huu mwingine, unaona kama maji yanamwagiwa kwenye moyo wako. Wengine wanaona kama vile unapaa juu ya ndege inapoanza kuachia ardhi. Wengine wanaona kama vile basi inavyokimbia sana au gari, alafu inafika kwenye kigongo, shh, shh, unaona wanaanza kuhama. Sikiliza, ni nani anayewaongoza kuimba nyimbo hizo? Na wakati hawajasikia sauti ikimwambia Roho Mtakatifu, wewe sikiliza, sikiliza, badilisha wimbo, weka hii, weka hii, weka hii. Ni vitu vya ndani kwa Ndani. Mungu anatumia ufahamu wa rohoni. Ule wimbo unakwenda kuisha, ghafla unaona roho yule ule analeta ufahamu wa wimbo mwingine. Hata kama unaimbwa kwa kila wakati, lakini saa hiyo umechenchiwa namna hii, akiwimba unakuja na mawimbi ya kimbingu na utukufu wa kimbingu. Unapoitikia unaona watu wanahudumiwa. Sasa anasema na kumjua mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Maana yake kumwelewa Mungu hahitaji kitu kingine, inahitaji nini? Ufahamu. Hata ukitembea Mungu akisema na ndani ya roho yako unaelewa. Unaelewa. Sasa siku moja nilikuwa nasemea juu ya Israeli, nikasimama pale Yeriko. Yeriko ni mahali ambapo ule Waisraeli walipokuwa wanaingia kulikuwa na ukuta umejengwa. Zamani ilikuwa kuta ni sehemu ya ulinzi dhidi ya maadui. Kifusi chake kiko mpaka leo kikubwa pale Yeriko. Sasa juu yake wametengeneza zile nani za kupita juu, maana ni milima mirefu na bonde refu. Wanasema kule ndipo Yesu alipochukua maombi siku ya 40 alijaribiwa na shetani. Wanaonyesha ule mlima. Ule mlima hauoti kitu chochote, joto lake ni kali. Sasa ukitaka kwenda huko kwenye hayo mapango huko unaosema Yesu alikuwa anaomba huko, unachukuliwa na hizo lift ya kupita juu kwa juu, sijui wanahitaji jina lingine, mimi sikumbuki. Kwa hiyo unachukuliwa, inachukua kama watu labda 10, unatoka kule ng'ambo moja unapelekwa kule mlimani, na wengine wanashushwa hivyo. Sasa tukiwa tumesimama hapo, ndio nikaona hilo bonde, ni jua kali, lakini ndizi zimekubali. Wewe mwenyewe ukisimama hivi utaona kama mishipa inataka kupasuka, lakini vitu vimestawi. Nikajiuliza swali, inakuwaje? Nikasikia ndani ya moyo wangu Mungu akasema, nawapa ufahamu wa kujua namna ya kutumia ardhi. Kama Mungu anawapa ufahamu namna ya kutumia ardhi, na leo hii Israeli kibinadamu, Israeli ni moja ya mataifa matatu kama sikosei, mtanisaidia wale wanao Google. Kati ya mataifa ni taifa la tatu ambalo linaeneza kuuza matunda mengi duniani. Si ni sawa? Ni moja ya taifa, mataifa matatu. Mojawapo ni taifa la Israeli ambalo linauza matunda mengi duniani. Lakini nchi yao ukikanyaga wakati wa kiangazi, nikakwambia ni joto hajawahi kuona. Na ukiangalia ardhi utafikiri labda hakioti kitu chochote. Lakini nikasikia kimbilio anasema, Mungu anasema nawapa ufahamu. Hajasema nawapa sauti. Nawapa ufahamu. Naomba upewe ufahamu na Mungu. Sasa kitu hicho kwa wale kanisa ambao ukipewa ufahamu, shetani hatakagi hicho kitu. Shetani kazi yake ni kuvuruga fahamu za watu. Ninaomba uombee sana ufahamu wako. Ngoja tusome kitabu hichi tuone Matendo ya Mitume sura ya 13. Nafikiri ndio mstari wetu wa mwisho. Matendo ya Mitume 13. Maana lengo nataka uelewe, si ndio ndugu zangu? Tunakumbushana na kujifunza, lengo upate kuelewa. Matendo ya Mitume 13 tunaona katika utumishi wa Mungu kwa watumishi wake aliowaita katika nyakati hizo. Mojawapo alikuwa mtu mmoja anaitwa Sauli, ambaye baadaye Mungu anambadilisha jina anaitwa Paulo. Mwanzo adui alimtumia sana, lakini Mungu alimpenda akaja akamuokoa. Habari hizo zote mnazielewa. Sasa tukisoma wakati sasa Mungu anaanza kumtumia na amemtenga rasmi kwa ajili ya kazi, tunaona katika utumishi wao wanaenda eneo fulani, wanakutana na changamoto. Kuna mtu mmoja alikuwa liwali, Biblia inasema mwenye akili nyingi sana. Mwenye akili nyingi sana. Tusome mstari wa 6 mpaka wa 14 ili basi tupate habari. Lengo kubwa uelewe pia upande wa pili, Mungu akikupa ufahamu, shetani huwa hataki. Atapambana na mtu ili kuharibu ufahamu.
Ufahamu upi? Wa rohoni. Na ishara ya kwamba umeharibiwa ufahamu wa rohoni nitakueleza. Haleluya. Walipokwisha kupita, mstari wa 6, si ndio? Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 mpaka wa 14. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa cha chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Angalia, mtu mmoja nani? Mchawi, nabii wa uongo. Ni mchawi alafu ni nabii wa nini? Alafu Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Kwa hiyo hata Wayahudi wapo naye wachawi. Jina lake nani? Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio. Alikuwa na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Angalia, mtu mwenye nini ndugu zangu? Mwenye akili, maana ungeweza kusema mwenye ufahamu. Yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi na angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza. Akazunguka zunguka na kumtafuta mtu na kumshika mkono na kumuongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabu mafundisho ya Bwana. Kisha Paulo na wenzake wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akamwacha akarejea Yerusalemu. Umeona maneno? Mstari wa 12 anasema hivi, ndipo yule liwali alipoyaona aliyotendeka akaamini, akastaajabia mafundisho ya nani? Yule mchawi. Yeye kazi yake alikuwa anaharibu ufahamu wa huyu liwali ili asiamini. Mungu akaingilia kati, akaharibu hiyo nguvu iliyotaka kuharibu ufahamu wa nani? Wa liwali Sergio Paulo. Umeona hivyo vita vilivyo, eh? Sijui kama umeona hapo. Ngoja turudie huu mstari hapa ndugu zangu. Lengo tunataka kuelewa, si ndio, eh? Mstari wa 7 anasema mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, yaani huyu Bar-Yesu ambaye ni mchawi, si ndio, eh? Mwenye akili. Yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli waje kwake akitaka kusikia neno la Mungu. Mtu huyu ana shauku ya kutaka kumsikia Mungu anasemaje, si ndio ndugu zangu, eh? Kupitia watumishi wake, kupitia vyombo vyake, si ni sawa watu wa Mungu, eh? Sasa angalia, anakutana na mtu aliyemsogelea kama rafiki, lakini Elima, yani yule Bar-Yesu, Elima yule mchawi, ndio maana tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha nini? Imani. Maana yake anamwambia, we hii kitu usiamini bwana, hii kitu acha. Lakini wakati anasema usiamini watu hao, usifanye hivi, alikuwa katika roho kutaka kuharibu ufahamu wa yule liwali asiamini juu ya nini? Ya watumishi wa Mungu wanaomwambia neno la nani? Neno la Mungu. Tunaenda sawa? Ndipo naye Paulo akawa katika roho, si ndio Biblia inasema hivyo? Akijaa Roho Mtakatifu. Akijaa Roho Mtakatifu maana yake yuko katika roho. Wako hapo wanaongea, lakini yuko katika roho. Akaigundua ile roho kwamba roho hii iliyo ndani ya huyu mchawi anataka kumharibu huyu liwali, mtu wa serikali huyu wa nchi hiyo, ama mkubwa fulani huyu anataka kuharibu ili nini? Ili asipokee neno la Mungu. Kwa hiyo akamkemea yule mchawi, akamwambia, ewe mtu mwovu unayepotosha njia za watu wenye haki, kuanzia leo hutaliona jua kwa muda. Angemwambia milele, angekuwa kipofu milele. Lakini asante akamwambia hutaliona jua kwa muda. Saa hiyo hiyo akawa nini? Kipofu. Nataka niseme maadui wengi sana ambao wanaendaga kwa waganga wa kienyeji na lengo lao kubwa ni wanafanya njia za kuharibu fahamu za watu. Nisikilize. Watu wengi wametumiwa kwa nguvu za giza kwenye fahamu zao ili wavurugikiwe fahamu zao ambazo Mungu ameziweka ama tayari Mungu alishawapa, ili wavurugikiwe fahamu zao. Na ukivurugikiwa ufahamu unasongwa, unapata msongo kwenye ufahamu wako, unakuwa mtu wa kukata tamaa, Unavurugikiwa, unaharibikiwa. Maana watu wengi wanakwenda sana kwa waganga kutafuta nafasi zao. Kama umenisikia sema amina. Kuna watu wengi duniani wakati huu wanaenda kwa waganga kutafuta nafasi zao. Sasa wanapoenda kwa waganga, kazi yao, roho zile zinazomwagwa zinakwenda kwa watu, zinaharibu fahamu za watu. Na utaona watu muda mwingi, hata kama ni Wakristo, hata kama ni watu waaminifu, utaona muda huu wamesongwa fahamu zao, hata wajui nini kinachoshindana nao. Na wanawakuta wengine wanakata tamaa. Kwa nini? Wanasemeshwa kwenye fahamu zao na vitu ambao hawajui ni Mungu, ni nafsi zao, ama ni shetani. Umenielewa kitu nasema? Na wengine mpaka wanakasirika. Wengine wanakata tamaa, wengine wanakasirika, wanataka kulipiza kisasi. Wanapata uchungu, fahamu zimevurugika, pata uchungu. Ni simple tu. Kisasi si juu yako, kisasi ni juu ya Bwana. Ufahamu wako kikaa sawa, Mungu hataondoa mguu hata hatua moja, atakuwa pamoja na wewe. Vita vyako vitapiganwa na Mungu na wewe huwezi kuvipigana. Umenielewa kanisa kitu nasema? Shetani anataka wewe react, ukate tamaa, uvunjike moyo. Wengine wamegubikwa na hofu kubwa. Zinasonga wapi? Mungu anasema linda sana ufahamu wako. Imeandikwa wapi? Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 unasema namna hii: ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia ngome. Tukiangusha ngome, mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka juu ya elimu ya Mungu. Anaposema tukiangusha mawazo, watu wanagubikwa fahamu zao, hawajui mbele, hawajui kushoto, hawajui kulia. Ndio maana kila siku watu wanasikiliza dunia zaidi kuliko kumsikiliza Mungu. Kwani unasikia dunia zaidi? Ambaye amekuteka ndio ambaye utamsikiliza. Ambaye amekuvutia ndio utakayemsikiliza. Sijui kama watu wanaelewa kitu nasema. Kama kutoka asubuhi hofu imejaa, huoni kesho yako, unakata tamaa, hujui kesho, hujui kesho kutwa, hujui nini kinatokea. Sikiliza, elewa, kwenye ulimwengu wa roho una ngome imekushika. Biblia inasema mkiangusha ngome, mkiangusha mawazo. Swali la msingi, nitaangushaje mawazo yangu? Na yaangushaje mawazo yangu? Unakuja ukuta Mungu anakuambia hayo sio ya kwako, hayo ni ya adui, anapambana na ufahamu wako. Na mimi nataka niwaambie wana wa Mungu, sikiliza, unaye Mungu mkuu sana, acha kuogopa, simama na Mungu, moyo wako uwe na amani, ondoa hofu, ondoa malipizi. Yeye Bwana hasinzii wala halali. Unaweza kaona Mungu kama yuko mbali. Mungu hayuko mbali hata sekunde moja. Adui ndio anawatafutagia watu waende mbali na muumba wao. Adui anawafanya watu wakate tamaa, ionekane kama Mungu hawezi kukusaidia, hawezi kukujibu, hili haliwezi kutokea nyakati hizi. Hivi hili litatokea kweli? Hivi kweli Mungu kweli anatokea Mungu? Nani anasumbua hiyo ufahamu wako? Ndio maana Wakorinto wasema mkiangusha ngome, mkiangusha mawazo, maana yake mtu ambaye anaambia angusha, maana yake umetekwa na ulimwengu wa roho, unatafuta kuharibu ufahamu wako. Ndio maana nikakwambia wakiharibu ufahamu wako, kitakachoonekana wewe mwenyewe ni shahidi, hofu. Sema hofu. Sikiliza waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Twende ndugu zangu. Wewe mwenyewe unaweza ukajipima ukaona katika pendo hamna hofu. Sema katika pendo hamna hofu. Lakini pendo lililo kuu, sema lakini pendo lililo kamili Hutupa nje hofu. Hapa ni mashindano au si mashindano? Ni pendo lina nguvu, linatupa nje nini? Hofu. Haya, kama alijatupa maana yake pendo hilo limepungua. Nini matokeo yake? Anasema kwa maana hofu ina adhabu. Sema hofu ina adhabu. Na mwenye hofu, soma. Sema mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Umeona eh? Ukiona umegubikwa na hofu, nataka nikwambie hata kama umeugua, unaona unaenda kufa, usipokaribisha hofu, usiku kucha ukamuita Mungu, hata kama wewe sio kuhani, hata kama hujaokoka. Mungu aliniponya wakati nilipolishwa sumu miaka mingi ya nyuma. Mungu aliniponya kwa kunukuu maneno ya kaka yangu, nimeyasemaga mara nyingi. Umenielewa? Alisemaga Yesu anaokoa. Bwana mdogo, wewe hujajua tu, siku ukiokoka utaona Yesu ni msaada, Yesu anaponya. Nilipokuja kuzidiwa nikalishwa sumu, tumbo likakaa hivi, watu wanangojea mtoto wa fulani atakufa wakati wote. Nilitoka nikaingia kwenye zizi la ng'ombe usiku, nikasema ninaona kama roho yangu inatengana na mwili, naona saa yote nitakufa. Nikasema kuliko kufia hapa ndani, naenda kufia kwenye zizi la ng'ombe. Ninakanyaga kinyesi cha ng'ombe, uchafu makuja mpaka hapa. Ninakwenda pole pole, ng'ombe wananinusa, wanajua huyu ni wa hapa hapa. Na nipo karibu hapa nikapiga magoti. Siku hili siwezagi kuvaa nguo ya ndani, siwezi kuvaa suruali, huwezi kuvaa kaptula. Unajua najifungaga tu shuka namna hii, niliwahi kujaribisha. Alafu nikasema Mungu, wewe ambaye ulimwokoa kaka yangu, kama kweli Yesu wewe upo unayeokoa, kama kweli upo, saa hiyo mvua inanyesha, kama kweli upo basi njoo uniokoe, kama haupo basi na nifie hapa. Mvua inanyesha, niliona mkono umekuja. Huo mkono ulikujaje mpaka leo mimi sijui, I don't know. Mkono ule ulikujaje mimi sijui, lakini nilihisi mkono ulinigusa hapa. Uliponigusa hapa, huo mkono pamoja na mvua kunyesha, nimeloana, lakini niliona ile nguvu inapita, inapita kwenye utosi ndani kwa ndani, unatokea kwenye ukoo, koo la koromeo ili ndani kwa ndani, unapita kwenye kifua, nalisikia ndani kwa ndani, likaja kwenye tumbo, nikaona tumbo linavuruga titititi, alafu nikasikia sauti ndani, huko ndani ikiniambia ondoka ukajisaidie kule nje pembeni mwa nyumba yenu kule, usijisaidie hapa. Kesho yake ndio wazazi wangu wanakuja kuangalia, kuta kumbe kile kinyesi nilikuwa nimenyeshwa togwa ya sumu. Mungu akaniponya wakati simjui. Sembuse wewe ni Mkristo, sembuse wewe unamcha Mungu. Ilikuwa halali nife kwa sababu sikuwa nimeokoka, nilikuwa na dini kama dini wengine. Matendo yangu yalikuwa sio mazuri, maana ilikuwa simpendezi Mungu. Lakini nilinukuu maneno ya mtumishi wake aliyeniambia siku nyingi wakati ananishuhudia wokovu, alafu nampa maneno mazito, namwambia wewe nenda bwana. Mungu angekuwa na kisirani tungeshamalizika siku zote. Lakini Mungu ni wa rehema, hapendi mtu kuangamia bwana. Kama kuna watu wengine wanataka kuangamia, mwambie asiye hapana. Yuko Mungu asiye na upendeleo, yeye siwezi nikaangamia. Maadamu bado nasikia maneno haya, siwezi nikaangamia. Nitakuwa mzima, sitakufa, ili nipate kuyasimulia matendo ya Mungu kwamba yuko aliye hai. Na saa unapoamua na Mungu, usiweke mtu pembeni, my friend, unakuwa kama kichaa fulani. Moyo wako mkumbuke muumba wako kwamba hakuna mwingine, likitokea na liwe, lakini namtaka Mungu huyu. Ukijaa hofu ikizidi, hata ukimuita Mungu Alhamisi mpaka Ijumaa hawezi kuja. Utakufa wanakuona hivi. Juzi ilikuwa tunamwombea mtu hapa na mwinjilisti. Namkumbuka siku ile. Amekuja tunamwombea hapa. Shetani ananiambia hivi ndani yake, mmechelewa. Angalia shetani alivyo, anaoelewa kuliko. Kumbuka shetani ni wa milele, kama vile Mungu ni wa milele, kama vile roho yako nayo ni ya milele. Sijui kama unajua, hata kama inapelekwa jehanamu ni ya milele, inavalishwa mwili wa roho, inaenda jehanamu milele, haifi, inaondoka tu kwenye mwili. Sijui kama unanielewa. Shetani ananiambia hivi, alitumia tekniki ya kumkamata huyo mtu wa Mungu, tena ni mshirika wetu hapa na anafanya kazi mahali fulani, unajua. Akasema nyie mmechelewa, Tulimtegea alipoenda mahali fulani, na tulimtegea alienda na watoto wake, na alipokwenda tulitega chakula, hakuona, akala. Alafu na sisi tuka round nyumba hiyo, tukampeleka kwa mganga. Nilipoenda kwa mganga akasema yeye anakemea ndani kwa ndani, lakini amefika kwenye anga letu, tukamkamata. Anasema sasa wewe sasa hivi unasema kwa jina la Yesu haitoki huyu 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 huyu, sasa mmeshachelewa. Angalia, shetani anatangaza mmechelewa na ni mshirika. Nikavua koti. Nikasema si tulikuwa na mwinjilisti hapa. Nikasema kama Yesu anaendaga likizo, mimi nataka kujua huyu ni mshirika. Ingekuwa mtu mwingine sasa mimi siwezi kujua huko, si ndio jamani eh? Lakini ni mshirika na nampenda na ni mwaminifu, anatambulika na viongozi. Amekamatwa, anasema ndio maana haji kanisani, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Akasema tangu siku ile imekuwa hivi na hivi. Nikavua koti. Nikamwambia leo shetani utajua Yesu ni nani. Na hata jioni ya leo utajua Yesu ni nani. Kama kuna watu wanamfichaga Yesu wanaona ni wao, sio hapa. Watajua Yesu ni nani. Sio Sumbe ni nani, Yesu ni nani. Sikiliza mwana wa Mungu, kataa hofu. Biblia inasema mwenye hofu, maana hofu ina adhabu, mwenye hofu hajakamilishwa katika pendo. Nikamwambia shetani, haijalishi umemuwahi, lakini leo na wewe unawahiwa na Yesu hapa. Akasema hamna. Hamna, wewe utaanzia wapi? Kwanza tuna halali naye, wazazi wake si bibi, tuna halali naye. Nikamwambia swala la wazazi usinihusishe, mimi namwangalia huyu aliyempokea Yesu, alinunuliwa kwa damu yake. Tukajibishana. Mwisho akasema hivi, shetani akasema hivi ndani yake, akasema hivi, unajua wewe, sikiza nikwambie. Nikamwambia kwa nini hujamuua saa yote mpaka amefika hapa? Si ungemuua? Sasa si nimechelewa? Kama nimechelewa, kwa nini umemfikisha hapa? Kwa nini hujamdedisha huko? Akasema, akatoa siri. Akasema tu kuna, akasema kuna kamwanga kanatutesa kadogo kamebaki. Tumekafifisha kengine kamebaki kadogo. Hako. Pa Yesu makofi wewe. Unajua nikasisimuka, nikajua basi Yesu yuko kazini. Yesu ni nuru ya ulimwengu Bwana. Yeye ndio kale kamwanga. Akasema ndio ilikuwa tunafanya utaratibu kati ya leo na kesho tuhakikishe kamwanga haka tumekaondoa. Sawa, sio dhani tumemchukua. Nikamwambia na wewe sawa, sio dhani leo na kufanya unaondoka. Sema amina wewe. Nataka niseme kitu. Unanisikia vizuri? Adui hawezi kukua mpaka umepata bidhaa zake. Kama hujapokea bidhaa zake, hawawezi kukugusa. Sikiliza. Biblia inanifundisha na niambia hivi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8. Akasema nikamwona farasi wa kijivu kijivu, naye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu zikafuatana pamoja naye. Kwa hiyo huwa zinafuatana mauti na kuzimu kwenda kuua, si ndio eh? Kama zinafuatana kwenda kuua, sikiliza, zinatumia njia gani? Natumia watu kukamata watu fahamu. Unanenewa kwa mganga, majini yanatumwa, ufahamu wako unachanganyikiwa, Unaanza kulaumu, unaanza kukata tamaa, unaanza kukosa upendo wa Mungu, unaanza kushuka, humwamini Mungu tena kumwomba. Mungu anasema sasa mimi nakuja kwa sababu bidhaa zangu ziko ndani yako. Kama bidhaa zangu zikiondoka ndani yako, basi mimi nafanyaje? Ndio maana tulisoma hilo neno linasema hivi, asema mwenye hofu hajakamilishwa katika pendo, maana hofu ina ghadhabu. Shetani anakujaga kwa hofu, anaweza kaleta nyau, anaweza kaleta sijui mbwa, anaweza kaleta sijui nani, bundi, akaja. Hizo ni ishara ya kukutengenezea hofu, na ile hofu unaona inashika. Wewe hujaonaga unaota ndoto, ukiamka kwenye hiyo ndoto, ukiomba, unaomba, unaona kama haya majitu yako hapa, mpaka na mwili unasisimuka. Maana yake hiyo ni vita vya hapo na hapo. Upambane mpaka hiyo roho iondoke, ubaki na upendo, ubaki na imani, hiyo roho inaokimbia. Usipopambana nayo saa hiyo, wakati umeota hiyo ndoto, usipopambana nayo, ile hofu imekushika, utatembea mchana kutwa una hiyo hofu. Na ile hofu ukiwa nayo namna hiyo, alafu inakusogelea, uone mauti inaanza kuja. Sasa hiyo mauti itachagua, ije uwe kichaa, uje uwe na magonjwa, unaona inakuja, inakuja. Unanielewa? Kitu kingine anachotumia, sikiliza, adui anatumia. Ukisoma kitabu cha Nehemia sura ya 4, naomba usimame hapo hapo. Hapa ilikuwa Mungu anawatumia watumishi wake akina Nehemia kwenda kujenga ukuta, lakini akina Sanbalati, Tobia wanafanya vita na yeye. Alafu anasema hivi, mstari wa 10 na 11, wakasema Yuda, nguvu zako wachukua mzigo zimedhoofika. Wanawatungia uongo ili upate hofu. Unaniona eh? Na kufusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Mbinu gani walikuwa wanatumia? Angalia mstari wa 11. Nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha hiyo kazi. Wanachofanya, wanatumia hofu, wanatumia maagenti, wanakuja wanakaa pale katikati ya kanisa, katikati ya watumishi, katikati ya watoto wako, huko shuleni, huko chuoni, wanakuja kukaa, lengo wawajue mawazo yao, wayateke, waharibu fahamu zao, wakate tamaa, waone hatutaweza. Hata mtu unaomba, kwa kweli wanaomba, lakini haamini. Kama unaomba huamini, maana yake kuna kitu fulani kimezuiliwa. Mbona zamani ulikuwa unaamini Bwana? Leo kwa nini hauamini? Kwa sababu tukio liko hapa. Ninaeleweka? Ninapokwenda kufungua ufahamu wako, ninapofungua ufahamu wako, awaye yote, mimi simjui, awaye yote aliyefungwa ufahamu kwa njia ya nguvu za kiganga, ili wale watu wanamwagaga zile roho pa, wakimwaga zile roho zinaambaa ambaa, alafu wale watu wanakamatwa misukule kwenye ulimwengu wa roho, alafu ghafla zile roho zinawaambia hujui kesho yako, hujui kutukio fulani lililotokea hata kwako litatokea kesho. Unajuaje? Hofu inaanza kupanuka, hofu inaanza kupanuka. Sikiliza, ibada ya leo, mbingu zitafunguka kuharibu ile roho ya hofu. Hiyo roho ya hofu ikiondoka, imani automatic na upendo wa Mungu unaanza kuja ndani yako. Unapata uhakika wa kuishi. Hatuishi kwa sababu ya akili zetu, tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Unanielewa? Unanielewa? Watu wengi wanaoenda kwa waganga sasa hivi kwa sababu ya nafasi zao kwenye ulimwengu wa dunia sasa hivi, asikie na fahamu, wanaachilia majini na mapepo, na wanadamu wengi wanakamatwa fahamu zao, wanachanganyikiwa, wanakata tamaa. Na hizo roho zinazokatisha tamaa ndio sauti ya mauti inaanza kuwafuata. Inaangalia nani ameachwa nyuma. Wewe hujaonaga simba anavyofuata, anavyofuata pundamilia, anavyofuata mbogo, anapowafuata wanawakimbiza titi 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 titi, wanakimbia, wanaanza kwenda nyuma, alafu anaangalia nani anaachwa nyuma, wanamtishia moja, alafu anabaki yule anayebaki, ndio wanakuwa nyama yao. Sikiliza, hakuna mtu atakayebaki kuwa nyama ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Mungu yu hai, amefufuka, yu hai. Na Mungu anajulikanaga saa ya vita, saa ya mapito ndio anajulikana, sio saa ya amani. Saa ya amani hakuna vita, saa ya vita ndio anajulikana kwamba yeye ni Simba wa Yuda. Usiogope maadamu Mungu yu hai. Mwamini Mungu aliyeshinda mauti na kuzimu. Haijalishi una shida gani, my friend. Wale wote waliovurugwa fahamu zao, uwe mahali hapa au wale waliokamatwa Hao wanaonifuatilia kwa njia ya TV, kwa njia ya redio, kwa njia ya sauti hii, kwa njia ya YouTube, na kuamuru kutoka sasa, kila mtu aliyefungwa ufahamu na nguvu za kiganga za kienyeji yakafunguliwa majini, ili watu wengine wapate nafasi zao. Wewe uwe kafara ya majini, uwe kafara ya mauti, na kutangazia kwenye nafasi yoyote ulio nayo, usiogope, Mungu yuko upande wako. Na haribu hiyo nguvu ya hofu iliyokaa kwenye anga la mji wako, iliyokaa barabarani, iliyokaa kwa watoto wako, iliyokaa shuleni, iliyokaa vioni, iliyokaa barabarani. Kila aliyetagetiwa mauti, kila aliyetagetiwa kifo, kila aliyetagetiwa magonjwa, wakasema huyu hatapita wakati huu. Nasema unapita na Bwana Yesu. Nang'oa hiyo roho ya hofu, nang'oa roho ya kukata tamaa, nang'oa roho ya kushushwa chini, nang'oa hiyo roho. Shika ufahamu wako. Ufahamu wako huu unawakilisha ufahamu wa rohoni. Baba, kila aliyetekwa kwenye ulimwengu wa roho wakati huu, katika ulimwengu wa dunia hii ambao adui anatafuta nafsi za watu, wakanena juu ya ufahamu, wakanena kumkamata maisha yake, wakanena kukamata njia zake, wakanena kukamata familia yake, wakanena kukamata huduma, wakanena kukamata njia. Ninaamuru kutoka sasa, magonjwa na mateso, ondoka kwenye fahamu za watu hawa, na komboa fahamu zenu, na kutenga na roho ya dunia, na kutenga na roho ya matisho, na kutenga na vita. Jesus, mtetezi wetu yu hai. Yeremia alisema, maana mtetezi wangu yu hai. Mungu aliye hai yuko hapa na kutetea. Nafungua ufahamu wako. Hata kama wameufunga kiganga, wamefunga kisukule, wameufunga makaburini, wameufunga kwenye majabali, wameufunga kwenye miti, wameufunga kwenye misitu, wameufunga mbugani, na amuru kutoka sasa, waliofungwa na kufungua ufahamu wako. Waliokufunga uwe kichaa, waliokufunga uwe madeni, waliokufunga udharauliwe, waliokufunga ufukuzwe, waliokufunga ukataliwe, nasema kwa jina la Yesu Kristo aliyemwaga damu yake pale msalabani, nasema achilia, achilia anga lake, achilia ufahamu wake, achilia akili yake, achilia kizazi chake, achilia macho yake, achilia mikono yake, in the mighty name of Jesus. Kila aliyenenewa majina yao, umenenewa jina lako, umenenewa afya yako, umenenewa ndoa yako, umenenewa ndoa yako, umenenewa maisha yako, umenenewa uchumi wako, umenenewa watoto wako. Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire. Livunjike hilo zindiko, livunjike hilo zindiko, livunjike hiyo mikosi, vunjika hiyo mikosi, vunjika hayo maagano, vunjika hizo laana, vunjika hivyo vifungo, vunjika hayo mateso, na hiyo mauti iondoke, na hiyo mauti out, na hiyo mauti out. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakao kuhukumu makosa utahukumu wewe makosa, na hukumu hizo ndimi, na hukumu hayo maneno, na hukumu hivyo viapo, kwa jina la Yesu havitatokea. Jesus. Kila vita vyako iliyojificha kwa njia ya kafara, kwa njia ya damu za wanyama, kwa njia za sadaka, kila vita vyako iliyojificha sana, kwa mamlaka ya jina la Yesu naamuru hiyo vita itokezee, iharibike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Giza ondoka, giza ondoka, ondoka kwenye hii ndoa, ondoka kwenye huu mwili, ondoka kwenye kifua, ondoka kwenye hili titi, ondoka kwenye hiyo viungo, ondoka kwenye hayo macho. Kila vita ondoka.
Tumikishwa tena usiku wa manane, hautachukuliwa tena usiku wa manane. Na kufungua na kurejesha kwenye nafsi yako, narejesha vitu vyako, narejesha hatima yako, narejesha watoto wako, narejesha kazi zako, narejesha akili yako, narejesha kwa jina la Yesu. Jesus. Kila aliyeshindana na wewe sirini anashindana na Mungu aliye hai. Kila aliyeshindana na wewe kwa kukuvizia anashindana na Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus Christ. Majini, majini yanayotafuta damu, majini ya damu, majini ya damu, majini ya damu, ng'oka kwenye anga la watu hawa. Na achilia malaika, malaika wapiganaji, malaika wenye sauti ya Mungu, malaika wenye panga za moto, malaika wa kulinda na ulindwe salama. Wasikuinue tena kaburini, wasikupeleke tena porini, wasikufiche tena makaburini, wasikuharibie tena njia yako. Nafungua ufahamu wako, nafungua miguu yako, nafungua ufahamu wako, nafungua mifupa yako, mifupa yako. Ewe mifupa, sikia neno la Mungu. Ninaamuru wewe mifupa utiwe nguvu, ulemavu na mauti ondoka kwenye hii mifupa, in the mighty name of Jesus Christ. Na mtu huyu atembee, na mtu huyu awe mzima, na mtu huyu awe na furaha. Uvimbe, uvimbe kwa jina la Yesu. Nafuta hukumu kwa jina la Yesu Kristo. Ninapoomba, ninamwona mtu ambaye amefanywa kichaa, amefanywa kichaa kwenye ulimwengu wao wa roho. Alafu namuona kama alikuwa na akili timamu, alafu mtu ananiambia huyu ni kichaa, ninaona anaondoka zake. Kichaa huwa hajijui. Kila mtu aliyevurugwa anga lake ili aharibiwe baraka zake, aharibiwe ujasiri wake, aharibiwe maisha yake, ninaamuru ule kichaa uondoke juu ya anga lako. Roho ya kichaa, roho ya kichaa, ondoka kwenye anga hili. Natamka mtu huyu ufahamu wake ufunguliwe, akili zake zirudi kama kawaida, afae kwa utukufu wa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Pa Yesu makofi. Watu wengi wanaotembea hawajielewi. Kutoka sasa utajielewa katika jina la Yesu. Sasa utajielewa mwelekeo wako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kulitetea kanisa. Mioyo yao haitaharibiwa tena na hawatalipiza kisasi. Watakupisha Mungu wa visasi. Tunakupisha Mungu wa visasi. Pigane, tetee watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, na wote na waweka huru, huru kweli kweli, kwa jina la Yesu. Amen. Uko huru. Jesus. Ufalme wa Mungu umepita, ufalme wa adui hauwezi kusimama, na utakuwa salama sana. Wewe kama ni mgonjwa ama una mgonjwa, unaweza ukakanyaga hii madhabahu tu hapa. Mungu alimwambia Musa, Wakati Musa anamwambia Bwana, nataka nikuone, umeniongoza ukizungumza na mimi wakati wote, ukiongea na mimi, lakini sijawahi kukuona. Ninaona matendo yako, lakini sijawahi kukuona. Mungu akamwambia Musa, kwa kuwa ulitaka unione, hakuna mwanadamu atakayeniona akaishi, lakini kwa sababu ya rehema zangu, Mungu akamwambia, nitakuzuia kwa mkono moja usinione jumla, maana ukiniona hutaishi. Nitakuzuia namna hii, alafu wakati nimekuzuia namna hii, nitapita mbele yako, utaniona sehemu ya mwisho ya utukufu wangu, utaniona nimepita. Ninamwona Mungu anakuja kupita hapa kwa watu ambao wamefungwa, atapita. Baba, asante. Waguse watoto wako, waguse watu wako, wametoka mbali na karibu, na kila mtu najua shida na udhaifu na uhitaji na kilio walivyo navyo. Baba, ulimfundisha Musa na akakuona, ukamzuia sehemu kubwa, akakuona ukipita. Naomba watu wako wakuone Mungu ukipita, na wao wawe wazima. Kila uhitaji, kila shida, kila kilio kiondoke kutoka sasa. Kila vita viondoke, vita vya viungo vyao, vita vya roho zao, vita vya familia zao, vita vya afya zao viondoke. Wape uzima wako. Asante kwa kunisikia katika jina la Yesu Kristo.
Mwisho, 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 mwisho. Bye bye.
Tumesema mwache wewe. Hakuna. Tumesema huyu ni wako, tuache. Tuache, unafuatilia nini? Tutamuua. Tutamuua. Tumeanza kazi. Tunakosanisha na watu ili akate tamaa, na amekata tamaa, amejaa hofu, tunamuua.
Mungu ameachilia leo hofu hamna.
Tunamtega hata na mume wake.
Eh? Eh?
Tumemfarakanisha na mume wake.
Kumbe ni wewe umemfarakanisha. We nani?
Mimi shetani tena.
Nani?
Niache na kuambia na wewe.
Hey! Naongea na mimi. Usihangaika na watumishi. We nani? We nani unatesa wana wa Mungu na ni watumishi wa Mungu?
Sisi
We.
agano letu hakuna kujijirika, hakuna kuabudu. Watu waabudu sisi.
Agano nini?
Aliambiwa na mamake, nenda kapalilia kaburi la babu yako.
Ndio.
Akasema mimi nimeokoka, hatufundishwi hivyo.
Aliambiwa akapalie kaburi la baba yake, mama yake, ya babu yake.
Babu yake
Kwa nini akapalilia kaburi?
ili kwamba maisha yake naye yabadilike kama ya wenzake wana pesa.
Oh. Kwa hiyo kwenda kupalilia ni kusujudia ama ni kufanyaje? Ilikuwa mnaabudu.
Tunaabudu.
Na alipokataa
Tukamchukia.
mkamchukia. Sasa mmefanya nini juu ya maisha ya ndoa hii?
Tumemfunga hata kafanikiwe, hata ana furaha ya watoto wake. Watoto wake wanamtesa, wanamtesa, hawasikilizi.
Wow. Wewe sasa, wewe ni nani?
Hawasikilizi.
Wewe ni nani ndani ya mtu? Ni mizimu ama uchawi ama laana?
Ni wachawi.
Wachawi.
Wameshirikiana na mizimu ya kwao.
Mmeshirikiana na mizimu ya kwao, ndio mnamtesa. Sasa umesikiliza, Yesu amekuja kukomboa waliofungwa, na hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai.
Tulimkosesha kibali. Anasema Mungu nipe nguvu nikutumikie. Baba zangu wametumikia shetani nisaidie. Lakini hakuna. Ala.
Mlimkamataje nyinyi wachawi kupitia mizimu? Mlimkamataje njia zake?
Tulimkamata sisi wenyewe tunajua. Tunajua wenyewe.
Si ndio naongea na wewe? Najua naongea na wewe. Mmemkamataje familia hii?
Tulimkamata kwa njia ya mawazo. Alipokuwa anadaiwa madeni akaanza, Mungu mimi mpaka lini? Si nitakukosea. Akawa anawaza, akanungunika, akalalamika. Tukapata mlango tukamkamata.
Naona mawazo ni mlango wa adui kuja kuvuruga njia za Mungu ndani ya fahamu za mtu. Afunguliwe. Hata kama wamejiapisha. Wale wote wanaopita kwenye mikono yangu leo, kazi ya Mungu ni kukufungua fahamu na kukurejesha kwenye baraka zako.
Tulishamkamata. Hakuna kutumika. Tumenyang'anya hata nguvu ya maombi.
Sasa hiyo ni wewe unasema.
Anasema Mungu tusaidie watumishi wako, maana dunia ilisharibika.
Hiyo ni wewe unasema, lakini sisi tunaangalia Yesu anachosema.
Tumeiondoa.
Yesu ndiye mwenye nguvu zaidi ya nguvu zote. Ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote mbinguni. Kwa hiyo wewe kuanzia sasa hakuna hata kutaabika, mwachieni. Mwachieni. Wala hakuna fujo. Tulia hapa, naongea na wewe. Chukua kila kitu na uachie familia hii.
Tuache maana ametuuzi sana huyu.
Naongea na wewe ukiwa hapa.
Natafuta njia, ngoja nitoke.
Hapa! Come on! Enda kuzimu. Umewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Adui akikuharibu ufahamu, anaharibu baraka zako. Utatumika kama msukule usiku na mchana, na ni mwaminifu, lakini hutaona baraka. Hutaona baraka. Kuja mami. Simama hapa. Biblia inasema mapito wenye haki ni mengi, lakini Bwana anawaokoa nayo yote. Wewe angalia, shetani amefarakanisha familia hii, alafu mizimu ya kwao ikishirikiana na wachawi wamewafunga watu hawa. Na ni watumishi wa Mungu, lakini wamefungwa na wamekata tamaa. Lakini Yesu amemfungua sasa hivi, na kutoka sasa na watoto wake. Nataka tupande mbegu kwa ajili ya dada huyu. Na wewe kama ni mtoto wako, ndugu yako, wewe mwenyewe umefungwa, kupitia hiyo mbegu ambayo utapanda kama sehemu ya hao wanaofunguliwa kama mtaji, na wewe utaachiliwa njia zako. Kama una shilingi 500, una 1000, una 5000, leta hapa. Kuja hapa mwanamke. Leta hiyo sadaka hapa. Na kama hujisikii kaa tu, maana haya ni mambo mimi nafanya ya kiroho. Sio kitu cha kushawishi kisiasa. Mimi sio mwanasiasa. Kama haijakukolea rohoni, achana naye kabisa. Mungu anaweza akafanya tendo kwa mtu mmoja tu kama ishara, ili watu wote waone kile ambacho Mungu anasema juu yao. Maana sio kila mtu anaweza akafunguliwa kifungo kama hichi, lakini anafunguliwa moja tu pap, alafu Mungu anatangaza kitu gani kilikuwa kimeziba. Kumbuka, unapofunguliwa ufahamu, mtu yote aliyefungwa ufahamu, unafungwa na biashara zako, unafungwa na mtaji. Hata kama una duka limejaa, hauwezi kuona faida. Utaleta mpaka na watumishi kuombea duka, hakuna. Utawazungusha na kwenye nyumba, hakuna. Watakuletea kila kitu, hata vifaa vya imani hakuna. Vinahitaji Mungu aseme. Full stop. Asante, Mungu akubariki. Hawa wanatosha tu, wanatosha kwa ajili ya hii mbegu. Unaweza kurudi tu. Taratibu watumishi wa Mungu, taratibu. Taratibu basi, taratibu. Taratibu, tusisukumane, tuna watoto ndugu zangu, taratibu. Nawaomba sana. Kama kuna mtu alinisikiliza ushuhuda wangu siku ya Jumapili utaelewa. Na uzuri kakaangu yuko hapa ni mchungaji. Nilionyesha ndoto nikiwa mdogo. Mtu mweupe ambaye inasadikika alikuwa malaika ama ni Yesu, alipeleka korongoni akanipa madini ya thamani. Kumbuka mimi nilikuwa Muislamu. Alafu akaniambia, kaona mkutano mkubwa. Alafu vile madini ya thamani sana ambayo sijawahi kuyaona, nikishika na hivi inakuwa kama kakidonge. Inakuwa kama kakidonge. Nikimpa mtu namna hii, mtu anapona. Nikimpa mtu, nikuja kueleza wazazi wangu wasema inaonekana utakuja kuwa mganga wa kienyeji. Mungu aliponitokea 1997 kwa moto, ndipo akaanza kunifundisha. Alinijua kabla misingi ya ulimwengu haijakuweko. Nataka nikwambie kuna watu walilaaniwa toka tumboni. Kuna watu walilaaniwa kutoka tumboni. Ibada ya leo, hata kama mtoto wako alilaaniwa, wewe ulilaaniwa, leo tumefungua watu kwenye ufahamu na mali ukapokee. Kuna watu wanatembea hawana amani, utafikiri ni wakimbizi na wako kwenye nchi yao. Toka leo utatembea kifua mbele na Mungu anakulinda na utaona baraka za Ibrahim zikiambatana pamoja na wewe. Nimesema inatosha hao waliofika hapa, watumishi wa Mungu. Kama ulimpeana mtu chenchi ndio akashika akaenda kunena pesa yako. Kama mtu alinena tu duka lako vibaya, na kuambia hivi, utakapoanza kwenda kazini kesho, kesho kutwa utaona kitu cha tofauti sana. Kama mtu alinena juu ya akili ya watoto wako, wanaenda shuleni wanakuwa mafelia, na kuambia hivi, utaona walimu wataanza kukupongeza, mtoto fulani anaanza wanashangaa. Kwa nini unafanya jambo kwa wakati Mungu analoagiza kwa wakati, si kwa kupendeza watu.
Baba, nakubariki sadaka hii ambao watoto wako wamenyosha mikono yao kwa ajili unampa familia hii, na iwe kombozi kwa watoto wao wote, kombozi kwa kanisa lako, kombozi kwenye uchumi wao, kombozi kwenye afya zao, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba mfuko weke hapa, weka huu mfuko hapa, unaweza ukaweka tu hapa. Hizi sadaka mami, si unaona watakatifu wametoa. Yesu ameniamuru hivyo. Kwa hiyo Yesu anakupa wewe kama sehemu ya kukuondoa kwenye umaskini rasmi. Na utaona kitu cha ajabu, watu wengi utaona hawatangojea waote ndoto, hawatangojea waote ndoto. Utaona fahamu zao ni kama zimesafishwa. Unajua unaenda kufanya kitu fulani, na kuambia unaenda kuuza hicho kitu, unaona kinatoka na unapata na watu wanakuambia, alo, hii tutafanyaje tena? Wewe si unaona nguvu ya Mungu inavyoenea kila eneo. Unafunguliwa ufahamu, unatolewa mahali. Unajua laana maana yake usipige hatua. Wanakamata ufahamu. Unaweza ukalaumu mtu kaona kama hawana akili. Unaona huyu mtu amesoma, mbona anafanya kazi usiku na mchana kama hana akili? Ana akili ila amewahiwa. Ukifungwa ufahamu wa rohoni, hata kama ukipewa mtaji wa mtu zinapotea hizo pesa. Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Mimi hapa sifundishi dini, namfundisha Kristo anayejifunua kwa ajili ya faida ya watu aliowafia msalabani. Maana watu wengi wamenichunguza wakafikiri ni kama unawashawishi watu, ni kama unawapotosha watu, ni kama unawaibia watu. Sikiliza, mimi sijaitiwa, nina dhehebu langu hili, lakini hata siku moja hutaona naongea juu ya dhehebu. Naongea juu ya mwili wa Kristo, kile Mungu anachoniambia kwa ajili ya watu wake aliyowafia msalabani. Jumapili tutakuwa na ushuhuda hapa. Sema Jumapili. Wakati ukiwa na ushuhuda hapa, utasikia kitu ambacho nimesema sasa hivi. Watu watakwenda kwenye maduka, hata kama umeajiriwa, hata kama ni kazi ya mtu, utaona unafanya kazi kwa wepesi, kwa furaha, unapata matunda, na hata kama ni tajiri unaona anakupa tipu. Yes. Hallelujah. Ndipo utajua kumbe kila mtu ana thamani, lakini akiwahiwa anaonekana kama mjinga, lakini akifunguliwa ndipo utaona kila mtu ana thamani ya ajabu sana. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Pokea mami. Nenda na Mungu akubariki. Una begi?
Nina mkoba.
Haya, watumishi wa Mungu mtajiorganize hapa. Muone nani atachukua kwa gari yake, na huyo katibu mhakikisha mnawapeleka mpaka mahali stendi yao ilipo, wabebwe bari waondoke. Sawa mami? Haya, nendeni. Mungu akubariki. Kuja.
Si tufilisike. Tumemfunga ufahamu. Ufahamu wake upo kuzimu.
Ufahamu wake uko wapi?
Tumemfunga, yupo kuzimu. Tunamtumikisha. We,
Mliushikaje ufahamu wake?
sisi ni wachawi. Sisi ni wachawi. Tulimshika kwa njia ya kichawi. Sisi ni wachawi.
Shika huyo.
Alikuja mchawi. Ayayaya.
Haya.
Mganga alikuja kwetu. Alikuja nyumbani. Alipokuja nyumbani, mbegu zake, mbegu tunamtumikisha kuzimu. Yaani hata akishika chochote niende wapi?
Kuja, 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 kuja. Kuja!
We! Ngoja.
Hapa. Kila goti litapigwa mbele ya Yesu Kristo. Si kwa nguvu wala uwezo. Hapa.
Surrender. Haya, moja, mbili, get out. Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii, na tunapofikia mwisho wa hapa, uungu wako na utukufu wako wafunike watoto wako waende pamoja na wewe, na operesheni ziendelee, na miujiza iendelee, na uponyaji uendelee, na kufunguliwa wa kila namna kuendelee, na wathibitishe katika vitanda vyao, katika njozi zao, katika maono yao, katika maombi yao, mioyo yao ijae shukurani, waone mabadiliko makubwa uliyoyafanya sawasawa na neno lako. Ninawabariki na wanapoondoka wafikishe salama kwenye miji yao, barabara zote nazitakasa, achilia malaika wako wanaowafuatilia na ulinzi wako, na miji yao ikakutwe ikiwa salama na kila kitu kikawe sawa, warudi wakiwa na furaha na kazini kuanzia kesho. Neema yako idhihirishayo uweza wako ukaenee pamoja na wao. Ninawabariki na miji yao, na wabariki na familia zao, na waachilia mikononi mwako e Mungu, hata wakati utakaporudisha tena, neema yako ikawe pamoja na sisi sote, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina. Amen.